Eneo bunge la Gilgil, kaunti ya Nakuru, inalilia haki baada ya binti yao mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya Roots kunajisiwa, kuuawa na kutupwa kwenye kichaka alipokuwa akirejea nyumbani kutoka shuleni. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Huzuni imetanda katika kijiji cha Kasambara, eneo bunge la Gilgil, kaunti ya Nakuru, baada ya mwili wa msichana wa darasa la sita aliyetekwa nyara Jumanne wiki hii kupatikana. Jasmine Njoki, mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi ya Roots Academy, alitekwa nyara alipokuwa akirejea nyumbani kutoka shuleni na kisha kunajisiwa, kuuawa na mwili wake kutupwa kwenye kichaka.
Josephine Njoki alikuwa ameenda shule kama kawaida, Roots Academy pale anasomea, ambapo babake na mamake amemwelekeza kwa shule, na wakati alikuwa anarudi nyumbani hakuweza kufika nyumbani kwa masaa yale anafikaga, sababu huwa anafika hapa nyumbani saa 11, na hapo mama na baba wakaona mtoto hajafika. Mama akachukua hatua akaenda mpaka Baruk kumwangalia, akamkosa tena, akarudi mpaka hapa nyumbani akakuta mtoto hayuko. Ndiye akaanza mambo ya kuita wazazi wachache wachache, pia wakaweza kupiga duru na ikaamkiwa na watu wengi, wakaweza kufika na wakaanza kutembea hapa chini tu hapa kwa railway wakiwa watu wengi sana, ndio wakaanza kutafuta mtoto, wakampata pahali tu alikuwa amelazwa kwa kichaka iko hapa kwa jirani yetu.
Familia yake sasa inalilia haki ikidai kuwa hakuna aliyezozana na mtu yeyote kupelekea kitendo hicho cha kinyama.
Jasmine ni mtoto yangu ya kwanza, mtoto niliyekuwa nimependa sana. Kile kitu niko nayo ama kilio changu ni haki ya mtoto yangu itendeke.
Uchunguzi wa awali wa polisi unaonyesha kuwa mtoto huyo alinajisiwa kabla ya kuuawa.
Tuko na uchungu sana, tungeomba tu mtusaidie, sababu mko na nguvu, serikali iko na nguvu.
Insecurity ni kubwa sana. Kuna wizi wa ng'ombe. In fact, wacha nikuambie, bangi muguka imejaa Baruku. Hiyo hao majangili wote walifanya hii kitendo, si wa ile Kasambara, ni wa Baruku.
Polisi wanaendeleza uchunguzi wao wakisema kuwa sampuli zitapelekwa kwenye maabara ili kufanyiwa uchunguzi ili kusaidia kuwasaka waliotekeleza kitendo hicho cha unyama. Chichi Josephine, TV47.
Mount Kenya.